Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa TVE, karibu. Hii ni TVE Habari. Leo ni siku ya 17 ya mwezi Agosti mwaka huu 2024. Kutoka chumba chetu cha habari na kukaribisha mimi Scholastica Mazula, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Nikusihi uungane nami hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia shiriki mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC nchini Zimbabwe. Mamalishe mkoani Kilimanjaro wapewa elimu ya lishe ili kuondokana na ukondefu na udumavu katika jamii. Na katika habari za kimataifa, watu 10 wauawa katika shambulizi la bomu kusini mwa Lebanon. Naam, mtazamaji, karibu na tuanze kuziangalia taarifa zetu. Tuanzie huko nchini Zimbabwe ambako hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameungana na marais kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi uliofanyika nchini Zimbabwe, huku viongozi hao wakikubaliana kuongeza nguvu katika kukabiliana na masuala ya ulinzi na usalama, majanga ya asili pamoja na magonjwa yanayoendelea kuzikabili nchi wanachama wa ukanda huo. Kutoka Zimbabwe, mwanahabari wetu Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akifungua mkutano huo wa 44, katika mkutano huo ambao umehudhuriwa na marais kutoka nchi wanachama wa SADC, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika na rais wa Angola Joel Gonzalez Manuel Lourenço amewataka wakuu wa nchi kuungana katika kusimamia utekelezaji wa programu za SADC katika kukabiliana na changamoto zinazokabili nchi wanachama wa SADC, ikiwemo tatizo la amani na usalama, magonjwa, ajira kwa vijana, pamoja na baa la njaa ambalo limetokana na mafuriko na ukame. Awali akizungumza katika mkutano huo, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, ambaye ndiye mwenyekiti anayefuata kuchukua nafasi ya sasa inayoshikiliwa na Rais wa Angola, amesema jumuiya hiyo imeendelea kuwa chombo muhimu katika nchi ya Zimbabwe, ambapo imesaidia kuboresha mahusiano baina ya nchi ya Zimbabwe na mataifa wanachama wa SADC. Hata hivyo, akitoa maelezo na adhima ya mkutano wa 44, katibu mkuu wa SADC Elias Magosi amesema licha ya nchi wanachama wa SADC kuendelea kukua kiuchumi, lakini bado nchi hizo zimekumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo amani na usalama, hasa kwa mataifa Msumbiji, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Lesotho, huku akielezea pia changamoto ya majanga ya asili ambayo yamepelekea ukame na mafuriko katika baadhi ya mataifa. Mkutano huo umekwenda sanjari na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kukabidhiwa nafasi wenyekiti wa ugani ndani ya SADC.
Asante sana Goodluck Msola na taarifa hiyo kutoka nchini Zimbabwe. Mtazamaji, kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya watoto wenye utapiamlo mkoani Kilimanjaro, shirika lisilo la kiserikali la Floresta Tanzania kwa kushirikiana na shirika la World Vegetable Center kwa ufadhili wa watu wa Marekani wameanza kutoa elimu kwa mama lishe wilayani Siha na Hai ili kuboresha lishe kwa jamii kwa kuzingatia matumizi ya mboga mboga na matunda. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka Kilimanjaro anayo taarifa zaidi.
20% ya watoto mkoani Kilimanjaro wanatajwa kuwa na utapiamlo na udumavu, huku wilaya ya Siha ikiongoza kuwa na watoto wenye ukondefu licha ya wilaya hiyo ikiwa ndio wilaya inayoongoza kwa uzalishaji wa vyakula vya aina mbalimbali. Kufuatia hali hiyo, shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na uhifadhi wa mazingira Floresta Tanzania wameanzisha mradi wa kutoa elimu kwa mamalishe wa mkoa huo ili waweze kuandaa mlo kamili, ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na utapiamlo, ukondefu pamoja na udumavu wa akili katika jamii.
Mradi huu una malengo makuu matatu, ambalo lengo la kwanza ni kuimarisha upatikanaji wa mbegu na miche ya mboga mboga pamoja na matunda, lakini pia lengo la pili ni kuboresha lishe kwa kuhimiza matumizi ya mboga mboga na matunda, na lengo la tatu lilikuwa ni kuimarisha mnyororo wa thamani wa mboga mboga pamoja na viungo. Fikia jamii nzima kwenye masuala ya lishe, lakini tumeitoa kwa mama lishe na watoa huduma wa chakula kwa sababu wao ni wadau wa sekta hii ya chakula, lakini pia kwa kuwatumia wao tunaweza tukasaidia kufikia lile lengo la kuboresha matumizi ya mlo kamili kwa kusisitiza matumizi ya mboga mboga na matunda, kwani vingi huwa vimekuwa Vikiachwa havipewi umuhimu wake kama vilivyokuwa na umuhimu.
Mratibu wa huduma za lishe katika halmashauri ya wilaya ya Siha Dr. Jonas Kira ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa jamii.
Watoto wakondefu kwenye jamii yote ile lazima wawepo, lakini kwa hapa kwetu tunayo changamoto kidogo kuwa na hiyo idadi kwa sababu ya makabila yanayoishi kwenye eneo letu. Tuko na katika eneo letu tuna makabila yanayoishi ambao wana wafugaji. Wafugaji huwaga wanahama mahali pamoja kwenda mahali pengine kwa ajili ya kuangalia malisho ya wanyama, lakini kunakuwa na changamoto, wao hawajishughulishi sana na kilimo cha mazao ya chakula, ila wanafuga. Kwenye eneo hili kinachotokea sio kwamba vile vile chakula hakipo, ni elimu kuhusu ulaji, na ndio maana tunasema sasa hivi tunachokazana nacho kwenye halmashauri yetu ni kuhakikisha elimu sahihi inafika kwa watu kuhusu ulaji ulio sahihi.
Zungumzia umuhimu wa mafunzo hayo, baadhi ya washiriki wameeleza matarajio yao.
Jamii kubwa ya Kitanzania watu wanakula chakula, lakini hawali chakula kulingana na makundi au vile ambavyo tulivyoelekezwa leo. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni changamoto, kwa sababu natoa huduma pia kwenye jamii ya chakula. Kwa hiyo itanisaidia kuboresha hata pale ambapo nilikuwa naona nimepunguza kulingana na kwamba vile nilivyokuwa naona naandaa chakula labda napunguza kitu fulani. Kwangu sasa itakuwa ni chachu kuongeza ili kuwasaidia watu wanaoingia kwa ajili ya kupata ile huduma ya chakula.
Mradi huo wa mwaka mmoja umelenga kuwafikia mamalishe zaidi ya 5,000 pamoja na shule za sekondari na msingi 100 katika mkoa wa Kilimanjaro.
Asante sana Finalino na taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Mtazamaji, wakati serikali ikiendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wanafunzi, kunaelezwa kwamba bado kuna baadhi ya vijiji na vitongoji ambavyo vinakabiliwa na changamoto ya kukosa shule, hali ambayo hupelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya masomo. Taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu Neema Hussein.
Katika ziara hiyo, kero kubwa ilikuwa ni kukosa shule kwa baadhi ya vitongoji, hali ambayo hupelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata masomo, huku ombi lao likiwa ni kujengewa shule na kuzisajili shule shikizi ili kuwapunguzia mzigo wananchi wa kuchangia fedha za kuwalipa walimu.
Watoto watembea karibuni umbali wa maili kwenda kule shuleni ni maili mengi sana. Shule tunahitaji shule.
Wanasumbuka kweli kiuhakika, maana shule yenyewe ni mbali na watoto wapo wengi kweli, na njia ni mbaya mbaya, hata kama ikinyesha mvua.
Mbali na changamoto ya elimu, pia wananchi hao walipaza sauti kukosekana kwa zahanati na ubovu wa barabara, hali ambayo hupelekea kina mama kujifungulia njiani.
Kuna wakina mama wengine wanatoka hapa kwenda nani Kasekese, wanajifungulia njiani.
Zahanati yenyewe hamna, unatembea umbali mkubwa, matokeo ya kurudi unarudi saa 8.
Changamoto hizo zilipatiwa majibu na wataalamu mbalimbali, akiwemo kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika Dr. Alex Mrema, kisha kugongelewa msumari na mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu.
Umbali kwanza wa kutoka hapa mpaka kwenye kituo chetu cha afya cha Kasekese, ambapo na barabara zetu zilivyo na changamoto kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Lala Kubanda Lala, pana takriban kilomita 8 mpaka 9 kufika hapa. Wakati nakuja nimeangalia urefu. Kwa hiyo uhitaji wa kuwepo zahanati katika kitongoji cha Misisi ni la umuhimu kama mzee wangu alivyosema.
Nataka niseme mbele yenu mchana kweupe kwamba tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu. Fedha hizo ni takribani kila darasa shilingi wametenga milioni 33. Nataka niwaambie hapa, yeyote atakayekuwa kwenye timu, kwenye kamati ya kufanya ujenzi, hizo milioni 32 hazitakiwi kuisha tukasingiza kwamba hazikutosha, kwa sababu kuna na tabia tukishaingia kwenye kamati anahisi kwamba ameingia pale kwenda kula zile fedha. Hizo fedha tunataka zijenge madarasa, zijenge miundombinu vikiwemo na vyoo vya walimu na watoto wetu wa shule.
Hata hivyo, Buswelu alitembelea katika zahanati ya Kasekese na kujionea huduma zinavyotolewa sambamba na utoaji elimu wa masuala ya lishe kwa watoto na kina mama wajawazito. Lengo ni kuhakikisha wanapambana na tatizo la udumavu na utapiamlo.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema kwamba katika kipindi cha miaka mitatu jumla ya kero 26,000 zimetatuliwa, ambapo kati ya kero hizo kero 22,000 zimeshatolewa majibu na kero 40,800 ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mwanahabari wetu kutoka Dodoma Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Senyamule amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango kuanza ziara ya kikazi mkoani Dodoma kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 mwaka huu. Akitoa taarifa ya ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema lengo la ziara hiyo ni kukagua miradi ya maendeleo takribani 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 28.
Jumla ya miradi 7 kutoka sekta za barabara, elimu, afya, maji pamoja na Wizara ya Kilimo. Siku ya tarehe 19, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataanzia eneo la Chinangali katika wilaya ya Chamwino, ambapo katika eneo hilo ataweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kiwanda cha zabibu. Na siku hiyo hiyo ataelekea wilaya ya Bahi ambapo ataweka jiwe la msingi katika mradi wa maji kijiji cha Ibihwa.
Senyamule anaendelea kutoa ufafanuzi kuhusu ziara hiyo siku ya pili na ya tatu, yaani tarehe 20 na tarehe 21, na kazi atakazozifanya Dr. Mpango.
Tarehe 20 Mheshimiwa Makamu wa Rais atatembelea wilaya ya Mpwapwa ambako atafanya kazi mbili, mojawapo itakuwa ni kuongea na wananchi katika jimbo la Kibakwe, lakini kazi ya pili itakuwa ni kuzindua mradi wa ujenzi wa shule katika jimbo la Mpwapwa. Lakini pia kutoka hapo ataelekea eneo la Kongwa Mtanana, ambako katika eneo hilo atatembelea ujenzi wa kiwanda au eneo la kudhibiti sumu kuvu, na baada ya hapo ataweka jiwe la msingi katika majengo hayo. Siku ya tatu tarehe 21 mwezi wa 8, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataweka jiwe la msingi katika mradi wa daraja kijiji cha Hurui katika wilaya ya Kondoa, na baada ya hapo atawatembelea watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Iboni katika eneo la Kondoa mji. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais atamalizia ziara yake katika wilaya ya Kongwa ambapo atazindua mradi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Chemba na kutembelea kitalu cha miche ya miti, na baada ya hapo atafanya mkutano mkubwa wa wananchi katika eneo la Chemba mjini.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa Senyamule, licha ya ukaguzi wa miradi hiyo, lakini pia makamu wa rais atazungumza na wananchi, hivyo anawaomba kujitokeza kwa wingi katika maeneo yao ambapo miradi hiyo itatembelewa.
Asante Josephine na taarifa hiyo kutoka mkoani Dodoma. Mtazamaji, wananchi wa kijiji cha Lusitu kata ya Luponde katika halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe wamelazimika kuchangishana fedha zaidi ya shilingi milioni 6.5 ili kujenga mradi wa maji utakaowasaidia kuepukana na adha ya kutafuta ama kufuata maji mabondeni hadi majira ya usiku. Taarifa zaidi na Ibrahim Godfrey Mlele kutoka Njombe ambaye anaeleza zaidi.
Hatua hiyo inakuja kufuatia kukosa maji ya bomba kwa miaka mingi, ili hali vijiji vingine vya kata ya Luponde wakiwa na maji, jambo lililowasukuma kuchukua jitihada binafsi badala ya kuendelea kusubiri jitihada za serikali iwasaidie. Kutokana na jitihada za wakazi hao, serikali ya wilaya ya Njombe chini ya mkuu wake wa wilaya Kissa Gwakisa Kasongwa na kamati yake ya ulinzi na usalama ikalazimika kufika na kuwaunga mkono kwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 1, huku mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika akichangia milioni 1 ili kuunga mkono jitihada za wananchi.
Jukumu la RUWASA ni kusaidia wananchi kupeleka maji, lakini haizuiwi kama wananchi wameanza mradi sisi kuwapa support. Kwa hiyo tumekuja na RUWASA hapa waweze kutueleza kwenye huu mradi ambao wananchi wameshachangishana milioni 6, wameshafikia hatua waliofikia, wao watatusapoti nini, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso.
Mtaalamu wa maji kutoka RUWASA wilaya ya Njombe, Bakari Kitogota, anakiri kupokea maelekezo ya serikali na kuahidi kutoa fedha zote za kukamilisha mradi huo.
Kupitia ofisi yetu ya RUWASA sisi tutakuwa tayari kwa kuwasaidia hayo yaliyopelea yote mawili, tenki pamoja na hayo mabomba, lakini pia na utaalamu.
Awali diwani wa kata ya Luponde Yuri Kimsemo amesema adha ya ukosefu wa maji kwa wakazi wake iliwapa hasira na kuamua kuacha kusubiri serikali iwapelekee maji.
Vitongoji hivi vitatu kwa muda mrefu baada ya kukosa maji waliamua wao kama wao kuchangishana fedha kwa namna ambayo wanaona inafaa ili waweze kupata maji. Na walivyochangishana hawakutaka kabisa kwa maana upande wa serikali tushiriki, sababu utaratibu wetu kidogo ni mgumu. Kwa walichangishana ili kwamba wapate maji.
Baadhi ya wananchi wa Lusitu akiwemo Produce Kilumile na Salim Msigwa wameonyesha furaha yao baada ya serikali ya wilaya kufika kuwachangia fedha za kukamilisha mradi huo na kwamba sasa adha kwa akina mama zitapungua endapo mradi huu ukikamilika.
Lakini nashukuru kwa sababu umeleta na umesema hao watu wataalamu watatuletea nazi kwenda kwa naoga kwa siku mara tatu. Nashukuru sana. Nashukuru kwa mchango wako huo, uendelee. Wewe ndio Mama Samia.
Shida tulionayo hapa, hawa mama mnaowaona ndio wajasiriamali wanaoilisha Njombe na Dar es Salaam. Huko shambani wanakotoka shambani kulima, wanaporudi jioni kufika hapa waende mtoni wakachote maji. Hiyo ndio kero namba moja iliyotufanya sasa sisi wa baba kuingia kazini.
Godfrey, ni kushukuru na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA wametaja sababu za kuongezeka kwa magonjwa kazi ikiwemo misuli, mgongo, viuno na shingo kuwa yametokana na kuto kuzingatiwa kwa usalama na afya kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Recho Chacha kutoka Dar es Salaam ameandaa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na afisa mtendaji mkuu wa OSHA Hadija Mwenda wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye semina iliyoshirikisha zaidi ya wanahabari 50 kutoka Dar es Salaam na Pwani. Amesema hakuna mazingira ya kazi yasiyo na vihatarishi, hivyo ni lazima wakala huo kufanya ukaguzi wa mara kwa mara dhidi ya afya na usalama ili kuwalinda wafanyakazi dhidi ya magonjwa hayo.
Ongezeko la magonjwa kazi linaongezeka kama nilivyosema, mtindo usio sahihi wa kufanya kazi kwa kutozingatia taratibu za usalama na afya mahala pa kazi. Na jukumu letu sisi kama OSHA ni kuhakikisha hayo magonjwa hayatokei kwa kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanaweka mifumo ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi vya ajali, dhidi ya vihatarishi vinavyosababisha magonjwa, lakini miundombinu iwe sahihi isilete vifo sehemu za kazi.
Kwa upande wake, wakili wa OSHA Rehema Msekwa ameeleza kuwa kila mwajiri katika taasisi, kampuni na viwanda anapaswa kusajili ili kuepuka kufanya makosa ambayo yanaweza kuwagharimu, huku akibainisha kuwa kwa waajiri ambao hawana sera za usalama na afya mahala pa kazi, endapo atabainika, adhabu yake ni kutozwa faini ya shilingi 500,000 papo kwa papo. Naye mwakilishi wa waandishi wa habari amebainisha kuwa waandishi wa habari wanatakiwa kuwekewa mazingira bora kwa kufuata sheria ya usalama na afya mahali pa kazi.
Afya ni jambo la muhimu kabisa kuliko kitu chochote katika sehemu za kazi, kwa sababu ndio mtaji wa mfanyakazi. Kama mwajiri atalinda afya ya mfanyakazi wake, na maana uzalishaji wake utaongezeka na mfanyakazi atafanya kazi kwa kujituma. Kwa huu ndio wito wetu sisi kama JOUTA kwa wamiliki wa vyombo vya habari wakubwa na wadogo, kuhakikisha kwamba wanahabari wanawatendea sawa katika masuala ya afya zao katika sehemu za kazi. Wanahabari wawe na mikataba kazini, wanahabari wajaliwe kuwa na masuala ya afya katika kazi, lakini vile vile wawekewe mazingira ambayo watafanya kazi bila kuvunja sheria za OSHA, ikiwepo kuwa na mazingira mazuri ya kukaa katika ofisi zao, mazingira mazuri ya kutunza mwanga, mazingira mazuri ya kutunza vifaa vya kielektroniki ambavyo vina madhara katika afya zao.
Asante sana Recho Chacha na taarifa hiyo ya masuala ya afya mahala pa kazi. Hii ni TVE, unaangalia TVE Habari na mimi ni Scholastica Mazula. Bado tunaziangalia habari za kitaifa. Taasisi ya Msichana Initiative imesema imeshaandika barua kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya ukawiaji wa utekelezaji wa maamuzi ya mahakama kuhusiana na sheria ya ndoa ya mwaka 1972, hasa kipengele cha 13 na 17 ambavyo vinaruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa na umri wa miaka 14.
Nancy Ibrahim anaeleza zaidi.
Akizungumza leo katika semina na wanahabari, afisa uchechemuzi kutoka taasisi hiyo Jacob Makundi amesema moja ya hatua alizochukua kutokana na kusuasua kwa utekelezaji wa maamuzi ya mahakama ni kuandika barua kwa rais sanjari na kuunda kikosi kazi ambacho kitazunguka mikoa mbalimbali ili kuchukua maoni yatakayowasilishwa bungeni.
Serikali iweze kubadilisha kifungu namba 13 na 17. Vile vile tutaangalia ni namna gani tunajishughulisha na viongozi wa dini katika kudefine umri wa mtoto katika ndoa. Vile vile tutakuwa tukijumuika na wadau mbalimbali na tutatengeneza activities mbalimbali ikiwemo hata caravan ambayo itaanza mwezi ujao, kupusha ajenda hii mbele na kujua ni kwa namna gani tunaweza kufikia.
Kwa upande wake, mjumbe wa jukwaa la wanawake viongozi katiba na uchaguzi Dr. Avimaria Semakafu amesema wadau wa masuala ya utetezi haki za mtoto wa kike wataendelea kupigania kuondoshwa kwa vipengele hivyo kutokana na athari nyingi zilizopo hasa katika ndoa za utotoni ambazo wakati mwingine husababisha vifo kwa wanawake wanaojifungua chini ya miaka 18.
Hii ya kusema sasa hivi kwenye hili swala la ndoa tunafuata dini, mimi naweza nikatumia neno anayetumia hicho kigezo ni mnafiki, kwa sababu imepitishwa sheria kwamba watoto wote wa Kitanzania wakifikisha umri wa miaka 6 lazima wapelekwe shule. Akipelekwa shule analazimika kukaa shuleni mpaka atakapomaliza kidato cha 4. Tena nimefurahi sasa hivi kwa huu utaratibu mpya ni kwamba mtoto ataendelea mpaka kidato cha 4 bila kukatisha. By the time anamaliza kidato cha 4 ana miaka 18. Sasa hiki kingine tunachokuja kusema ni dini, mimi nadhani kuna nia ovu imejengeka hapo nyuma na sielewi tunamlinda nani kwenye swala la ndoa.
Ikumbukwe kwamba ni muda umepita tangu Mahakama Kuu iamuru kufutwa kwa vifungu hivyo katika sheria ya ndoa ya mwaka 1972 ambayo imekuwa ikimruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa chini ya umri wa miaka 18.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet Guloglu amefunga rasmi mafunzo ya huduma za afya kwa watumishi wa kada za afya ya kukabiliana na maafa na dharura kabla ya kufika hospitalini. Mwanahabari wetu Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Mafunzo hayo yatatolewa kwa muda wa siku 5 na wataalam kutoka MUHAS kupitia idara ya magonjwa ya dharura na ajali kwa kushirikiana na shirika la uratibu na ushirikiano la Uturuki TIKA. Akizungumza kabla ya kufungua mafunzo hayo, mkuu wa ndaki ya tiba kutoka MUHAS Profesa Enika Richard ameshukuru TIKA kwa kuwezesha mafunzo hayo yenye lengo la kuongeza tija katika shughuli za uokoaji na majanga, huduma za dharura na ajali.
Mafunzo haya ni ya pili ambayo yanasaidia kufundisha walimu ambao wataenda kufundisha wataalamu wengine katika dharura na majanga, na ukizingatia Tanzania ni nchi ambayo nayo iko kwenye hatari ya kupata majanga. Kuna ajali za barabarani, kuna milipuko, kuna magonjwa ya dharura. Kwa hiyo tuna furaha kwamba leo tumefundisha wengine 25 na siku za nyuma tulifundisha 22 ambao wataenda kufundisha wengine, na tunaamini baada ya mafunzo haya Tanzania itakuwa na wataalamu wengi watakaosaidia katika kutatua matatizo yanayoambatana na dharura na majanga.
Naye mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura na ajali kutoka MUHAS Dr. Saidi Kilindimo amesema mafunzo hayo yatawajengea uwezo timu ya wataalam katika ukanda wote ambao wamepata ujuzi wa kuwasiliana na kukabiliana na huduma za dharura na maafa kabla ya kufika hospitali. Naye balozi wa Uturuki nchini Tanzania Dr. Mehmet amesema TIKA itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kutoa mafunzo yaliyolenga kuongeza maarifa kwa wataalamu wa sekta ya afya nchini ili waweze kutoa huduma bora kwa Tanzania.
Asante sana Rachel na taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa kwa siku ya leo, na uko nami Scholastica Mazula. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea kwa ajili ya kukuhabarisha habari za kimataifa. Baki nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 10 wauawa katika shambulizi la bomu kusini mwa Lebanon.